Habari kakaangu. Habari yako kaka?
Oh, habari.
Salama. Samani, nauza uji wa mchele, wa ulezi. Alafu kitu kingine kakaangu, mimi huu uji nautengeneza mwenyewe. Mahindi naenda dukani nanunua mwenyewe, nayasafisha, nayaosha, nayaanika, naenda kukoboa mimi mwenyewe. Yaani ni safi na salama kuliko hata watu wengine wananunua tu unga, wanakuja wanatengeneza. Mimi siko hivyo. Kwa uko vizuri sana, unaondoa stresi, msongo wa mawazo, unakuwa happy, ni wa moto, chupa zangu hazipoozi, kuna Blue Band, sukari na kuwekea na kijiko pamoja. Ni mzuri tu.
Shingapi?
Shilingi 500 tu.
Aha. Haya, basi sawa. Nahitaji wa mchele.
Wa shilingi ngapi?
Wa shilingi 500.
Aya, haina shida. Huu hapa. Kaka, huu hapa.
Asante. Uji wako unaonekana mtamu eh? Unatengeneza mwenyewe?
Nautengeneza mimi mwenyewe, na ukoboa, naenda mashineni.
Okay. I say, mzuri sana.
Lakini mbona uko katika hali hiyo?
Kwani nikoje dadangu?
Ah, nakuona tu mtu mwenye mawazo.
Hamna, ipo sawa tu. Yeah.
Sawa. Basi nipe hela tu niende.
Okay, sawa. Ila uji wako kusema kweli nimeupenda. Kama itawezekana, ungenipatia namba yako pale ninapohitaji uji nikupigie simu.
Ah, itakuwa vizuri sana.
Eti eh?
06 52 67 49 21.
Sawa. Sasa nadhani pale ninapohitaji uji nitakuwa nakupigia simu. Sawa?
Sawa, haina shida. Asante.
Haya. Ah, chenji achana nayo. Wewe usijali.
Kweli?
Yeah, hata siku nyingine nitapohitaji uji unaikata, sawa?
Asante sana.
Haya.
Sasa kikombe utaniwekea tu hapo, haina shida.
Aha. Hawezi kubeba?
Amna.
Sawa, basi haina shida.
Haya, nashukuru. Haya, wale wa uji uji uji. Uji wa mchele wa ulezi huo unapita.
Halo.
Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema, sijui kwako huko.
Ah, mi kwema tu. Vipi, nilikuwa nahitaji uji, uko wapi?
Mi niko nyumbani leo sitotoka.
Hujatoka? Vipi, una shida gani? Unaumwa?
Hapana. Unajua kila siku nazunguka, kwa hiyo leo nimeamua nipumzike tu. Nimechoka sana.
Okay. Du. Sasa ya kwa leo itakuwaje?
Ah, nikajua labda leo utakuwepo mtaani, ndio maana nikupigie simu uweze kuniletea uji.
Ah, lakini haina shida, naweza nikakupikia tu hapa nyumbani.
Ah, basi sawa, itakuwa vizuri.
Njoo. Kwanza uko wapi?
Ah, ndio natoka nyumbani hapa, nadhani ni sio muda naelekea maeneo yale tuliyokutana juzi.
Ah, njoo tu nyumbani, haina shida.
Sasa nyumbani nitakujua kweli?
Nitakutumia location, haina shida.
Aha, haya. Nashukuru.
Haya, poa. Karibu sana. Humu ndo ndani kwangu.
Okay.
Mimi ndo naishi hapa.
Ah, asante. Vipi, unaishi mwenyewe?
Ya, naishi mwenyewe kwa sababu mimi kwetu kabisa ni Dodoma. Kule maisha yalikuwa ni magumu sana, kwa hiyo nikaamua kukimbilia mjini. Katika namna ya kujitafuta nikasema sasa mimi mjini nitafanya kazi gani? So kila mtu ana shughuli yake, anakula kwa nguvu yake. Je, mimi nikaamua kutafuta angalau kibiashara changu kidogodogo cha kuuza uji ambacho hicho hicho kinanipatia mimi kipato, nalipa kodi.
Okay, ni jambo la muhimu. Si unajua tena sisi vijana kuna wakati tunataka tujishughulishe ili kuweza kujitafuta zaidi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani kwa hilo halina shaka, ila napenda tu uji wako unavyotengeneza.
Karibu sana.
Okay. Nilikuwa nashangaa leo huyu mtu vipi? Mbona hujaingia kazini?
Ah, leo nimeona tu nipumzike kwa sababu wiki nzima mimi niko kazini.
Okay.
Nikaamua tu nipumzike.
Sawa sawa.
Lakini nimekutengenezea kwa ajili yako.
Haya, basi nashukuru.
Karibu sana. Aya.
Yaani uji wako unajua muda mwingine unakuwa mzuri sana, unajitahidi sana kutengeneza. Hivi ulijifunzia wapi?
Hivyo hivyo. Amna.
Eti eh? Yaani unatengeneza vizuri kweli, yani unakuwa unawaza, yani unavutia kiukweli. Ah, asante.
Sina hata meza. Oh.
Si unajua tena kwenye kujitafuta lazima uanze mdogo mdogo.
Ni kweli.
Yeah. Inaonekana moto.
Maanake nimeupika sio muda sana.
Okay. Yes, uji wako mtamu sana. Unajua nini? Natamani siku moja nionje chakula chako.
Kweli.
Kama uji tu huko hivi, unafikiri chakula itakuwaje?
Hapana, hivyo hivyo tunajaribu, tunajifunza jifunza.
Eti eh? Sawa.
Ipo siku nitakupikia chakula changu, hata usijali.
Eti eh? Nitafurahi sana. Okay, nafurahi kusikia hivyo.
Karibu sana. Oh, karibu.
Asante.
Nilijua utapotea.
Naanzaje kupotea? Unajua napokuja kwako nahisi kama nakuja peponi.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ndani.
Okay. Asante, nimekaribia. Unajua kiukweli ninapokuja huku najikuta moyo wangu unakuwa na amani sana na furaha.
Karibu sana.
Asante. Unajua wakati nakuja sema tu vichochoro vya katikati hapo vikawa vimenichanganya kidogo.
Mimi nilijua tu utapotea.
Hapana, nisingeweza kwa sababu nilikuwa makini kweli siku ile.
Sema una kichwa chepesi sana. Umeweza kukariri zile shortcut.
Nikaona nije mara moja kwa sababu kuja tu hapa mimi najisikia amani sana.
Kweli.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Okay.
Haina shida, ngoja nikupakulie chakula maana nilikipika kwa ajili yako.
Okay, haina shida. Usiweke kingi sana eh.
Sawa, haina shida.
Ah. Muda unaenda kwa kweli.
Kuna sehemu ulikuwa unataka kuwahi?
Ah, si unajua tena kwa nikaona nipite mara moja hapa. Yeah.
Hiki hapa.
Okay.
Karibu.
Asante. Ah, naona wali maharage.
Vipi, ulaji wali na maharage ni?
Ah, hapana. Hapana.
Vipi lakini maendeleo yako?
Maendeleo safi. Umeweka nazi eh? Chakula chako kitamu.
Kweli?
Yeah. Unajitahidi.
Nafurahi kusikia hivyo.
Eti eh? Sasa ungechukua na kijiko tujumuike pamoja.
Amna, usijali. Mimi nishakula.
Eti eh? Okay.
Vipi lakini maendeleo yako?
Maendeleo yako poa, nashukuru Mungu, yako poa. Ila tu ni mambo mambo tu, si unajua tena mambo ya kimaisha. Kwa kuna wakati muda mwingine inatakiwa ili uweze kufanya kazi zako, inatakiwa uwe na amani. Sasa kuna vitu ambavyo muda mwingine vinakuwa bado havijakaa sawa, na ndio maana nakwambia ninapokuja hapa sometime najisikia faraja sana.
Haina shida.
Yeah.
Mara nyingi huwa nakuona unakuwa na mawazo, upo katika msongo wa mawazo sana, yaani kuna muda yani nashindwa hata jinsi gani ya kukuelewa.
Si unajua tena mi mtoto wa kiume, kuna wakati mambo yanakuwa mengi, ndio maana unaona unakuta sometime nakuwa katika hali kama ile.
Lakini unaweza ukaniambia tu kitu ambacho kinakusibu, kwa sababu Tumeshakuwa marafiki. Naweza nikakusaidia kwa mawazo yangu mimi, kwa ninavyofikiria mimi. Pia naweza nikakutoa kwenye huo msongo wako wa mawazo.
Okay. Kwa sababu umetaka nikwambie, acha nikwambie. Unajua mimi pale nyumbani naishi na mwenzangu. Kwa hiyo kuna wakati yule mwenzangu hajasimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo huyo ndo anafanya